Baraza la Sanaa la Taifa BASATA tarehe 21 Machi 2026 ilitoa taarifa kwa umma ikitangaza imemfungia mwanamuziki Halima kutojihusisha na sanaa kwa muda wa miaka 3 pamoja na faini ya shilingi milioni 3 ndani ya wiki 2 baada ya kuchapisha video fupi ya wimbo wenye matusi. Sasa kama utakuwa unakumbuka, Bi Halima ni mwanamuziki wa Kibao Kata ambaye ameshafanya kazi na Chino Kid, nyimbo yao inaitwa Pembe na ilifanya poa na ilienda viral sana, na this time pia walionekana wako studio wakipika jambo lao, na wakati wanarekodi nyimbo yao kuna kipande cha video ambacho kinatembea katika mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba alikuwa anaimba vitu ambavyo ni vya matusi. Sasa Baraza la Sanaa Taifa likawa limempa faini hiyo, na mara baada ya kupewa faini hiyo na kuitwa kuzungumza naye, Bi Halima akatoka katika mitandao ya kijamii na kuzungumza na kumuomba Waziri Doris Gwajima, kumwomba radhi amsamehe kwa sababu maisha yake anategemea Kibao Kata, lakini pia ana familia ambayo inamtegemea yeye, pia ni ana mtoto ambaye anamwangalia yeye, hivyo maisha yake yote yapo kwenye Kibao Kata, na adhabu ambayo amempatia ni kubwa sana, kwa sababu hana kingine cha kufanya zaidi ya kazi hiyo ambayo wamemfungia kuifanya ndani ya miaka 3 pamoja na faini ya milioni 3. So kupitia video hiyo amezungumza vitu vingi Bi Halima, na nitakuwekea video hapo chini kusudi uitazame na kusikia kile kitu gani ambacho amekizungumza. Sasa nikawa nimepata wasaa pia kupita kwenye comment kuangalia ni kitu gani ambacho walimwengu wamekiandika kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea kwa Bi Halima kufungiwa na BASATA. Kuna comment ambayo inasema yeye ameandika mkidili hivyo na watu wengine ambao wanafanya vitu vya ajabu tungefika mbali sana. Lakini huyu anaitwa Madam European, yeye ameandika kwamba ila Halima kumtetea ni ngumu kwa sababu mara ya kwanza kana amekuja na ashika makende, sasa sijui tunamteteaje hapo. So maoni ni mengi, wengine wakisema kwamba mama mpunguzia adhabu, na kuna wengine wameandika hapa bongo kama bongo, na wengine wamezungumza hapa kwamba endelea kuvumilia katika kipindi hiki kigumu. So wewe pia maoni yako ni yapi kupitia hiki ambacho kimemtokea Bi Halima kupitia kazi yake mpya ambayo inasadikia kwamba imejaa matusi na amepewa adhabu ya miaka 3 na faini ya milioni 3 ambayo hiyo faini inabidi aitoe ndani ya wiki 2. Mimi naitwa Steve Presenter na hii ni Hot Drop TV, sehemu pekee kabisa ambako hapa tunakutana kuzungumza stories za kiburudani. So make sure unafika pale mjini Instagram unapatikana kama Steve_presenter, utakuwa umetisha kinoma noma big time.
Salamu alaikum. Mimi Halima Haji, baba zangu, mama zangu, viongozi wa BASATA, mama Gwajima, msinichoke, nimerudi tena. Kibao Kata kama Kibao Kata ndo maisha yangu, ndo maisha yangu. Mwanangu Nufaila ndo anonitegemea, mama yangu, mwanangu, mi ndo kila kitu, ndo kila kitu mimi, hakuna mama, mama yangu mpendwa, mama Gwajima, viongozi wa BASATA, naombeni, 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 mi mtoto wenu, mi mtoto wenu, hakuna, hakuna, ni mkono huo, ni mkono. Je, mtaukata? Mtaukata kweli? Mtaukata mtoto? Mi bado, bado, bado nahitaji maelekezo mengi tu. Samahani, naombeni jamii mnisamehe, mnisamehe sana sana sana. Mwanangu.